Kwa habari isiyoegemea upande wowote kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa hadi magharibi mwa Kenya, tunakupa habari kemkem kutoka kila sehemu pindi zinapojiri. Tunasema jinsi ilivyo bila uoga, tukikutangazia kutoka mjini Kitale. Hii ni 96.9 FM Radio Simba, sauti ya jamii.
Hujambo msikilizaji na karibu usikilize Muliko na Radio Simba. Jina langu ni Hesbon Magangi. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga amedokeza kuwa anajiandaa vyema ili kutoa kiti cha mwenyekiti wa Muungano wa Afrika AU. Raila amebainisha kuwa baada ya safari yake kule Uganda kupata uungwaji mkono kutoka kwa serikali ya nchi hiyo, sasa ameangazia macho yake nchi ya Rwanda anakopanga kuelekea kushawishi serikali ya nchi hiyo pia kumuunga mkono. Akizungumza kule maeneo ya Marani katika eneo bunge la Kitutu Chache Kaskazini, kaunti ya Kisii, muda mfupi baada ya kuzindua soko la Marani, Raila alibainisha kuwa ashapokea uungwaji mkono kutoka kwa marais wa nchi zingine kama vile Tanzania, Afrika Kusini na Sudan Kusini. Aidha, Raila alisisitiza kuwa bado atashiriki katika masuala ya uongozi wa Kenya hata kama atafaulu kutoa kiti cha mwenyekiti wa Muungano wa Afrika.
Baba haendi mahali. Unaona sawa sawa? Nikienda Addis Ababa hapa ni saa 2 tuna ndege. Nalala hapa Kisii, asubuhi natoka na ndege, saa 4 nimefika kule, nafanya kazi. Siku Friday mimi narudi. Sasa sio niko hapa. Na mkinitaka kwa kazi ile ingine yote mimi niko. Nasema hiyo ikae kwanza, mimi nitakuja kufanya hii wananchi. Sawa sawa. Na tunataka tutembee pamoja na tuunganishe bara ya Afrika na vile vile nchi yetu ya Kenya mpaka iendelee mbele.
Kwingineko, watu watatu wamefariki kwa kuchomeka ndani ya nyumba yao katika kijiji cha Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Kulingana na wale walioshuhudia ajali hiyo iliyofanyika usiku wa kuamkia leo saa 7 za usiku, juhudi za kuokoa familia hiyo hazikufaulu kwa maana kulikuwa na giza totoro na waathiriwa walikuwa wamejifungia kutoka ndani ya nyumba.
Ilikuwa saa 7:30 usiku, tulisikia sauti za msichana, "Nisaidieni, nisaidieni, saidia, saidia." Tukatoka mbio kuja nje, nikapata kuna moshi moshi. Kuangalia watu wako ndani ya nyumba na moshi inatokea kwa ceiling. From there tukaanza, nikaita majirani, tukatafuta maji, tukaanza tukabomoa madirisha kwanza, vioo, ndio tukamwaga maji kuzima huo moto. So ubaya ni walikuwa wamejifungia ndani. Moto unaweza kuwa umesababishwa na candle, sababu jana stima ilipotea kitu saa 3, saa 2:30, saa 3 pale, na ikarudi kitu saa 5, saa 6. Sasa ni kama walikuwa wanatumia hiyo candle wakalala kabla wazime, na ni kama hiyo ndio ilishika mattress na the beddings.
Kuingia nikapata mama bado anapumua kidogo, anapumua lakini kwa ile nguvu ana struggle kupumua. So venye niliingia ndani nikawaambia, hawa watu wako wanne na ni wazito, kujeni mnisaidie kuwabeba. Nikabeba mtoto mmoja mdogo, nikakuja na yeye nikamtoa hadi kwa mlango. Hawa wengine wakamchukua, ndio wengine watu wengine na vijana wengine watatu wakakuja, tukasaidiana kubeba mama, mtu wa pili tukamtoa, lakini mama bado alikuwa anapumua kidogo. Sasa huyu msichana mwingine mdogo alikuwa amejifunika hadi na blanketi kwa kichwa. Kwa ile hali alikuwa anafikiria akijifunika hivyo atazuia ile moshi. Sasa kwenda hapo tukapata mtoto mdogo, huyo kijana na huyo msichana washakuwa washa nosebleed. Sasa kuwatoa tukawalaza chini, tukaenda tukatoa huyo msichana mgeni, hata huyo mwenyewe hatukuwa tumemjua.
Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Bungoma Pius Ng'oma amewataka wakuu wa shule kuhakikisha shule zinawekeza katika michezo ya kuigiza ili kuwapa fursa wanafunzi kutambua na kukuza talanta zao. Mkurugenzi huyo aidha amewarai wakuu wa shule zilizoshiriki kutambua na kukuza vipaji vya kuigiza miongoni mwa wanafunzi wao ili kuwalea ipasavyo kwa siku zijazo. Huyu hapa mwandishi wetu wa Bungoma Chola Matthews akiangazia taarifa hiyo.
Akizungumza baada ya kutamatika kwa michezo hiyo awamu ya kaunti katika shule ya upili ya Mtakatifu Kizito Mayanja Kibuke, eneo bunge la Bumula, mkurugenzi huyo amedokeza kuwa vipaji katika karne ya sasa vimekuwa mojawapo ya nguzo muhimu ya kujiimarisha kimapato, akiwataka wakuu hao kuhakikisha kuwa wanatumia nafasi hiyo kuruhusu wanafunzi kuonyesha talanta zao.
In the field of art, those that are minting money. And our teachers must also come up to that level whereby you don't stop where you are. After these activities, what next? After you have done all that you have done, what next? How do you make this function be a money-making venture? How do you sharpen these skills to compete with others in the country? Soon we'll be having Madaraka Day, hoping the celebration will be in Bungoma. What about having some of our teams, our bands participating there?
Hata hivyo, amewarai vilevile kuhakikisha wanabuni mada ambayo inaambatana na maovu yanayoizunguka jamii. Kauli yake ikiungwa mkono na viongozi wa KUPPET katika kaunti ya Bungoma.
Most often our students waste time. When it comes to second term, they start burning my infrastructure, and the teacher is not performing according to the expectation. How can we use drama to counter these things? How do we use our drama to inculcate good behavior? Because you cannot say that, don't start pointing fingers at those people who are eating up there. We are training them to become thieves from down here. I see that. And I expect that when the results are being given out, nobody's come up and say that there were under bills from their education.
Mwenyekiti wa tamasha hizo kaunti ya Bungoma, Lydia Wanyonyi, akiwataka waelekezi wa michezo hiyo kutia maanani mapendekezo ya waamuzi katika awamu ifuatayo.
For the regionals, sir, we shall be at FSK, Friends School Kamusinga, around 12 days, and as a county, we are hosting. My prayer is that after the adjudicators' comments, and that's what I said in the sub-county somewhere, please don't go again and upset what the adjudicators have looked at and given you comments. We usually meet at the regionals and we are like, what happened to this item? Let us be keen so that we can be able to represent our Western region appropriately. When we meet in Embu, all of us as a team from Western region, itakuwa sawa kabisa.
Nikiripotia Muliko la Radio Simba kutoka eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Achola Bulimo Matthews.
Naibu gavana wa kaunti ya Busia ambaye pia ni waziri wa afya Arthur Odera amewahakikishia maafisa wa afya wa nyanjani CHPs kuwa serikali ya kaunti hiyo imejitolea kuwalipa marupurupu yao ya kila mwezi bila kuchelewa. Akizungumza katika eneo la Amagoro, kaunti ndogo ya Teso Kaskazini, baada ya kutoa vifaa vya matumizi ikiwemo simu kwa maafisa hao zaidi ya 390, Odera amesema kuwa serikali ya kaunti hiyo inatambua umuhimu wa maafisa hao kwa huduma wanayotoa katika jamii haswa mashinani, hivyo basi kuwapongeza kwa kujitolea kwao.
We are working very hard. Tumekorogana kidogo kwa department, tumekorogana, lakini sasa tunaelekea mahali pazuri. Department, we have made all the changes we want. As leaders, we believe in solving problems. Mahali kuna tatizo, sio kelele, ni kutatua. I am assuring you, pesa zenu zinakuja na mtapata. Contract ya county government na national government kuhusu CHPs iliwekwa kuanzia mwaka uliopita for 5 years. Kwa hivyo governor wetu pamoja na magavana wenzake kwa ile inaitwa Council of Governors wanapambana usiku na mchana so that we extend that contract beyond 5 years. Jambo la pili ni kuwashukuru. If it were not for CHPs, before then you were CHWs, then you became CHVs, now you are CHPs. Afya ya watu wetu hapa katika hii county haingekuwa vile iko. Nyinyi watu ni kama kichungi.
Kwingineko, mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 32 kutoka kijiji cha Bugute, kata ya Iguhu, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, amehukumiwa kifungo cha miaka 20 baada ya kupatikana na makosa kumnajisi mtoto wa kike wa miaka 4. Kulingana na mwendesha mashtaka wa kesi hiyo Duncan Mbozo, mshtakiwa huyo kwa jina Gabriel Masheti, ambaye anasemekana ni jirani ya mwathiriwa, alimchukua mtoto huyo alipokuwa akicheza kisha akampeleka kwenye shamba la miwa alipomfanyia tendo hilo la kinyama. Ripoti ya daktari ikithibitisha kuwa mwathiriwa alinajisiwa. Akitoa uamuzi huo kwenye mahakama ya Kakamega, hakimu mkazi Vyana Mboko alimpata mshukiwa na makosa mawili ya kumnajisi mwathiriwa na pia kumfanyia mtoto kitendo kisichofaa, akitaja makosa haya ni kinyume na sheria kulingana na sheria ya ubakaji na unajisi ya mwaka 2006.
Kisha akatoa uamuzi wa kumfunga mshtakiwa kwa miaka 20 kuanzia tarehe 19 mwezi wa Julai mwaka 2021 alipopelekwa rumande kusubiri kusikizwa kwa kesi yake. Serikali ya kaunti ya Kakamega chini ya uongozi wa Gavana Fernandes Barasa imetakiwa kuleta baadhi ya huduma karibu na mwananchi ili kuwaepusha na kutembea mwendo mrefu hadi Kakamega mjini ili kupokea huduma mbalimbali kutoka kwa serikali ya kaunti. Huyu hapa mwandishi wetu wa Bungoma Tom Lutali akiangazia taarifa hiyo kwa utendeti zaidi.
Wakiongozwa na Albert Mwangi Wanjala, wakazi hao wanatoa wito kwa gavana wa jimbo la Kakamega FCPA Fernandes Barasa kuleta baadhi ya majukumu katika kaunti ndogo ili kuwapunguzia mwendo wa kusafiri hadi Kakamega.
Kitu ya maana tu tunataka waruhusu tukuwepo na procurement kwa sub county level. Kazi ndogo ndogo hizi wa contractors wadogo wenye wako kwa sub county, kama unatoka Malava inafanyiwa Malava, kama ni Kakamega wanakuwa Lurambi, Mautuma, Lugari huku tunafanyia Lugari at least. Lakini mambo yote kwa procured at Kakamega central place, please, hiyo inatuumiza wadogo, hatusikii utamu wa devolution kabisa.
Aidha, wamemtaka gavana Barasa kupeana kandarasi kwa wenyeji wa eneo ambalo lina mradi ili kurahisisha ukamilifu wa mradi huo kuliko kuleta watu kutoka eneo lingine ambapo inakuwa vigumu kwao kukamilisha mradi huo kwa wakati, wakitolea mfano wa mradi wa maji wa wadi ya Mautuma ambao umekaa kwa muda sasa.
Tunataka hizi MCAs wapitishe kwa assembly. Kama kuna project mahali, at least report inakuja kwa sub county office, sub county officer kwa maana tuko na ward admins na community administrators, watafikishia wananchi ripoti ndio tujue kinaendelea. Unaona tu hata kazi kidogo, hata kama ilikuwa tu mahali ya kufanya kazi, hauna vile, hauna habari, ukishtukia tu mtu obvious, mtu ametoka Mumias, ametoka Khwisero, ametoka Kakamega, mnaona tu anafika na tools kwa site. Contractor ni mtu sio Mumias ama wapi.
Nikiripotia Muliko la Radio Simba kutoka eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Tom Lutali Sasala.
Kwingineko, wakimbizi wa ndani kwa ndani maarufu kama IDPs wa mwaka wa 2007 kutoka Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wakiongozwa na mratibu wao Shem Chebii Bonya, wanamtaka Rais William Ruto kuwasaidia kurudi eneo walikotoka kabla ya machafuko hayo ya mwaka wa 2007. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Bungoma Chola Matthews ametuandalia taarifa hiyo kwa utendeti zaidi.
Kulingana nao, wanapitia magumu maeneo mbalimbali waliotorokea na hivyo basi kumrai Rais William Ruto kutimiza ahadi aliyoitoa kwao kuwasaidia. Wakimbizi hao walikuwa wakizungumza na waandishi wa habari mjini Bungoma muda mfupi baada ya kuwasilisha barua zao katika afisi ya seneta wa Bungoma, kamishna wa kaunti, bunge la kaunti na afisi ya kamanda wa polisi wa kaunti ya Bungoma ambayo imeorodhesha lalama zao.
Iko centers almost 21. Hao wote ni IDPs total wanafika 24,000 plus. Tunataka tushukuru serikali government ilikuja kutusaidia kwa 2017. Wewe William Samoei Ruto ndio tupa hiyo pesa 50,000, ulitusaidia sana na tunakushukuru kwa sababu ulitusaidia, ulikutukumbuka. Tunakuomba pia utuvidie mali zetu ambazo tulipoteza. Tulipoteza mali mingi. Tunakusihi tafadhali President, utusaidie turudi nyumbani. Tulipopiga kura, tulipiga kura kujua kwamba wewe unatosha na unaweza kutusaidia. Usaidie watu wako warudi nyumbani. Watu katika maeneo mengi watoto hawasomi. Watu maeneo mengi wanawake wanaume waliuawa. Sasa hawako. Watoto hawasomi, wengine walipata mimba ya mapema na wengine wakakosa kusoma because hatuna ile pasa. Mali tulikimbilia hatupewi, tunapakuliwa. Tafadhali tunakuomba utusaidie.
Jane Rose Papa na Bernard Makoha wakiweka wazi jinsi hali ilivyokuwa na hali ilivyo sasa wanakoishi.
Kwa majina naitwa Jane Rose Papa, ni mwathiriwa wa 2007-2008. Tuliathirika kutoka Mount Elgon na tukakimbilia mahali inaitwa Mukuyuni. Hata wengine kafiwa na wanaume. Tunaishi kama wamama wenye hatuna wanaume. Tuliathirika kwa sababu wanaume wetu walizikwa mahali penye hatujui. Hata watu wengine walipotea, hatujui walienda wapi. Kwa hivyo sisi tunaomba tu serikali tusaidie mahali tunaweza ishi na mahali tunaweza kupata hata chakula.
Kwa majina naitwa Bernard Wahungu Wanyonyi, ni mwenyekiti wa Kimabole IDP Center, na kwa hivyo ninakuomba Rais uwe kama Joshua uweze kusaidia uchungu hii, utupatie haki yetu kama waathiriwa.
Ni usemi ambao umeungwa mkono na mwathiriwa machafuko hayo ya mwaka 2007 Mary Magdalene Makoha.
Kwa majina ninaitwa Mary Magdalene Makoha, mwathiriwa wa 2007 2008. President, tukumbuke, kumbuka walipokumbuka wana wa Israeli, turudi mahali penye tulitoka. Tunateseka, watoto wetu wanateseka, hata hakuna chakula cha kula, watoto hawasomi.
Sababu maafa yenye ilifanyikana 2007 2008.
Nikiripotia Muliko la Radio Simba kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Achola Bulimo Matthews.
Na hadi kufikia hapo nahitimisha taarifa za Muliko na Radio Simba. Jina langu ni Hesbon Magangi, na kutakia usiku mwanana usiokuwa na tanda belua. Alamsiki.
Hizo ni habari za Radio Simba FM. Tunakujuza pindi zinapochipuka. Radio Simba 96.9 FM, sauti ya jamii.